Karibu Tuzo Online.
Wow! Hebu mtazame huyu mtu anavyocheza kwa kujiachia na kwa madaha kwelikweli. Kwenye jamii zetu kuna vitu vingi vya asili ambavyo jamii bado hazifahamu ukweli wa hadithi hizo. Kuna hadithi nyingi sana za kusisimua kama nyoka mwenye vichwa 12, hadithi za msitu wa kutisha na wa ajabu Nyumba Nitu. Makumbusho ya Iringa Boma imeamua kutusogezea kwa ukaribu hadithi hizi za kusisimua na za ajabu kwelikweli. Wanatupa hadithi nyingi sana. Kuna bunduki moja ambayo ilitumika katika vita ya Mkwawa na kufukiwa chini ikihifadhiwa kama kumbukumbu. Iringa Boma wameamua kutuletea hii bunduki ambayo sasa unaiona live. Mimi nisikumalizie uondo wote, tazama mwenyewe kile ambacho kinapatikana katika makumbusho hii ya kipekee kweli kweli mkoani Iringa, makumbusho ya Iringa Boma.
Sehemu hii hapa ndio inazungumzia sasa uzito wa taifa letu la Tanzania, kwamba hatukutaka kutawaliwa. Chifu Mkwawa, hii sio picha yake halisi, lakini ni picha ambayo ni replica, kwamba imekuwa painted kwa sababu yeye hakuruhusu picha yake ipigwe. Hii ni picha iliyochorwa kati ya mjukuu wake spika wetu wa kwanza Adam Sapi, wakamchora kwamba kama huyu yupo hivi basi babu yake alifanana hivi, ili kwamba tutunze legacy. Lakini hapa panazungumzia interface, kwamba tumekuwa na migogoro ya kutosha na watu wa magharibi. Picha ya kwanza inazungumzia ustaarabu wa Wajerumani, kwamba wakiwa kwa mwaka 1885 waligawana Afrika kwamba ni mali yao, ila sio kwamba kila mtu alikubali. Mkwawa alikataa, na hapa alikuja kupigana vikali mwaka 1891 akamchakaza Mjerumani. Alipofika kule akajipanga kama taifa mwaka 1894. Kwa usaliti wa baadhi ya watu, tafiti zinaonyesha Mkwawa alikuja kwenye ngome yake kule Kalenga, ambao ndio mji wa kwanza wa Iringa uliokuwa na inhabitants, yani wakazi zaidi ya 7,000. Ulipigwa vita na Mkwawa akaamua kuondoka kwa kutoroka, kwamba askari huwezi ukapigwa mgongoni, ni lazima upigane. Akaondoka akaenda msituni akapigana miaka 4. Mwaka 1898 alipoona amezidiwa, aliamua kujiua yeye mwenyewe, na baadaye fuvu lake lilipelekwa Ujerumani. Kutokana na sheria ya Umoja Mataifa mwaka 1954 fuvu lake lilirudishwa hapa nchini, kwamba huwezi kukaa na fuvu la watawala wengine. Sheria ya Umoja Mataifa ilikataa. Kwa hiyo fuvu lake lilipokewa rasmi na mjukuu wake sasa Adam Sapi, aliyekuwa spika wetu wa Bunge la Tanganyika. Baadaye ni mwaka 1954 alipokea hili fuvu na likatunzwa Kalenga, na makumbusho ya Kalenga inaitwa ni makumbusho ya mto wa Mkwawa mpaka leo. Hapa kuna maana kubwa kwamba uzalendo wa nchi yetu umekuwepo miaka mingi. Historia hii haijaandikwa, haijajirudia popote katika dunia kwamba kuna taifa lililopigana na dunia. Kwa hiyo Tanzania tunaonyesha kwamba roho ya uzalendo haianzi leo, tulishakuwepo miaka mingi tangia babu zetu walikataa kutawaliwa na mtu yeyote. Na argument ya Mkwawa hapa alisema, kwa nini mnasema mnakuja kutawala, mmetoka huko Ulaya, wakati mimi sikuwepo kwenye kikao, mimi sikubali. Ndio maana akapigana nao hapa vikali na akawaua wengi sana. Mpaka leo ukienda Lugalo kuna kaburi inayoitwa kaburi ya Nyundo. Ile kaburi ni ya kamanda wakati huo ambaye ni Emily von Zelewski yule pale. Na baadaye aliyekuja kuwa mtawala wa kwanza anapojenga majengo alikuwa ni huyo hapa Captain Tom von Prince aliyekuwa yuko sasa hapa, ameletwa rasmi kama mtawala au kama mkuu wa eneo chini ya mkoloni. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nimezungumzia habari ya mavazi. Mavazi hayo utaona leo mpaka leo hawa wazee wanavaa, kwamba kusema hivi ni nani aliyekuwa mbunifu haya mavazi ambayo yanavaa? Kutokana na heshima ile ya tangu wakati ule waliadopti mavazi haya na kuyafanya yawe ndio mavazi ya heshima ya kwao. Kwa hiyo mzee wa Kihehe akivaa hivi na akawa na kiti hiki cha utawala na akawa na mkuki, inayokosekana hapa ni ngao, kwa sababu inatengenezwa kimila, tumeiagiza, basi utawala wake unakuwa umekamilika. Hata hivyo, kinyume chake kwamba kwa kushirikiana na Waarabu bado walipewa bunduki. Bunduki hii hapa imekaa miaka mingi na ilifukiwa chini kama urithi. Miaka 5 iliyopita tulianza kuiomba kwa wenyeji na kupitia taratibu zote za kiserikali na za ulinzi, basi bunduki hii ilitolewa kwa ajili ya display ili iweze kuonesha hapa makumbusho. Kwa hiyo hii ni bunduki halisi ambayo ilikuwepo wakati ule wa vita ya Mkwawa, Na Wajerumani ni miongoni mwa vitu vichache vilivyopo, na makumbusho yako ya mkoa wa Iringa inajivunia huo. Kwa hiyo hili eneo lote linasema kwamba sisi ni wajasiri na tunaweza kujitegemea sisi wenyewe tu kama tukipewa nafasi ya kutoonewa, tujitegemee. Watanzania tunaweza na Waafrika tunaweza. Sasa sehemu ya pili tunakuja katika picha mbili. Makumbusho yako Mheshimiwa mgeni rasmi inazungumzia ujio wa wageni, na ujio wa wageni hawa inazungumzia tangu walipokuja Wajerumani, vita kuu ya kwanza ya dunia, vita kuu ya pili ya dunia mpaka wakati wa uhuru. Kitu muhimu hapa ambacho tutakiona kwamba kuna hizi coin. Kule kote nilikotoka nilikuwa nazungumzia biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, yani barter trade kwa watu wa economy wanasema wakati wa historia. Hapa kuna kitu ambacho kilikuja kuwa introduced ambacho ni global economy, kwamba ukishakuwa na hii fedha unaweza ukanunua popote, kwamba kama Mjerumani anatawala Uganda, ukienda na hela utanunua. Ndio mwanzo wa neno hela linaanza kutumika hapa. Hii ni miongoni mwa kitu tunachosema kwamba positive walituunganisha na upande mwingine kuanza kutumia fedha zao za kigeni. Lakini hii hapa inazungumzia kwamba je, kumekuwa kuna viwango gani au vipindi gani vya utawala wa aina hiyo? Kuanzia tumetoka kule kwa Mwarabu akiwa rafiki, tunakuja hapa kwa Mjerumani akiwa ni mtawala, kwa sababu tunamsikiliza yeye anasema nini, na baadaye baada ya kupoteza vita kuu ya kwanza ya dunia tunakutana na Mwingereza ambaye sasa yeye hatuendelezi chochote wa Tanganyika au wa Tanzania, kwa sababu yeye amejiandaa tu kwa ajili ya kutuandaa sisi tupate uhuru. Kwa hiyo hana uchungu na hii nchi, alichoweza tu ni kuchukua tulicho nacho. Na hapa ndipo unaposikia kauli za Mwalimu baada ya uhuru akiwaita watu hao kwamba ni makabaila, mabepari na majina mengine yoyote, makupe, kwa sababu ndicho walichokuwa wakifanya. Ukoloni wenyewe haikuwa tu kwamba kuja na kukutawala wewe. Alifanya kitu cha kwanza kutawala akili, akaanzisha kitu kinachoitwa shule, ndio mwanzo wa modern schools. Kwa hiyo elimu zetu za utamaduni zikawa ni passive, lakini hizi za wazungu zikawa ni active, kwamba ndizo zenye nguvu. Kitu cha pili alikuja kuitindua imani yetu na kwamba chochote tulichokuwa tunakiamini, kama tutakumbuka hotuba za hayati Baba wa Taifa, kwamba kilikuwa ni cha kishenzi, kwamba sio ustaarabu, lakini kitu cha mzungu ndicho kilikuwa ustaarabu. Na hapo ndipo wamisionari wakaleta kitu kinachoitwa makanisa, kwamba ndio ustaarabu, wakajenga na vituo vikubwa kama mission za kufundishia watumishi wao, kama Benedictus iliyoko pale mission ya Tosamaganga imejengwa mwaka 1800, ilifunguliwa mwaka 1897. Lakini pia vile vile walileta dispensary na kuja kuharibu kabisa zile mila na desturi kwamba dawa zetu za asili zina nguvu, kwa sababu sasa usingechanjwa tena, na badala yake chanjo iligeuzwa kuwa sindano, kwamba utawekewa sindano na chanjo ikaitwa kwamba ni ushenzi, upagani, mapepo na kila aina ya lugha iliyoweza kuwezekana. Utafiti huu tumeutunza kwa sehemu tu kwamba vitu hivyo kama Biblia tumeweka iwe kumbukumbu, kwa sababu Wahehe wametafsiri kidogo kupata Agano Jipya na Agano la Kale kwa Kihehe, tukasema ngoja ibaki kama kumbukumbu halisi. Lakini utafiti huu wote umetunzwa katika Chuo Kikuu cha Iringa ambao ndio mtendakazi wako katika makumbusho hii. Lakini mji huu tunaosema wa Iringa ulianza na majengo matatu. Jengo la kwanza lilikuwa ni military station, ambapo ndipo pale police station, jengo limebaki moja pale nyuma, na hilo jengo ndio hili hapa ambalo limejengwa, linakadiriwa kujengwa mwaka 1896 ndipo lilipojengwa hili jengo. Na sasa hivi kuna jengo moja limebaki, ni lile pale nyuma. Haya huku mbele yote yalibomolewa na yakajengwa kituo kipya kilichopo sasa. Na ni malengo kwamba kama mkoa utaendelea na ndoto hii ya kutunza kumbukumbu kubwa, basi jengo hili lisiachwe lidondoke na badala yake litengenezewe nguvu kubwa. Jengo la pili lilikuwa ni kinyume na pale police station. Kwenye soko kubwa hili la sasa hivi, chini yake kuna soko linaitwa soko la zamani. Ukiangalia roofing utaiona hii hapa roof. Lakini pembeni kwa ajili ya matumizi mbadala yaliyowekwa sasa hivi, basi kumezibwa na kumeongezewa vitu vingine kwa ajili ya matumizi ya jamii zetu. Na jengo la tatu ndilo hili hapa tulipo. Asili ya hili jengo lilijengwa kama zahanati ya wanajeshi na wananchi wachache waliokuwa ni watii kwa serikali ya Mjerumani. Kwa hiyo hili jengo limetumika kama jengo la utawala kuanzia mkuu wa mkoa na baadaye likaja kuwa jengo la mkuu wa wilaya mpaka sisi ambapo tumekuja kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Iringa na ofisi yako kwamba sasa likarabatiwe na kuwekwa kitu cha kumbukumbu, na tukaona njia pekee sisi watu wa idara ya utalii na utamaduni basi tuanzishe Heritage Center ambapo ni mambo yote ya antiquity, mambo kale yatatunzwa hapa kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini ujio wa wakoloni tumeona kwamba tusiache wao tu, kuna jamii zilizoongozana nao kwamba we are next to colonialism.
Kwa hiyo jirani ya wakoloni walikuwa ni Wahindi ambao walikuja kama wafanyabiashara, na wengine waliokuja baadaye walikuwa ni wakulima ambao ni Magiriki, tutawaona baadaye. Kwa hiyo kwenye makumbusho zetu kila sehemu kunakuwa kuna taarifa hizi ambazo zinamlinda mtu.
Kwa hakika makumbusho hii ya Boma imejaa vitu vingi na stori nyingi ambazo kwa hakika zitakusisimua. Si unamuona huyu nyoka mwenye vichwa 12? Basi kwa hadithi yake nzuri na ya kusisimua utaipata pindi ambapo unatembelea katika makumbusho ya Iringa Boma ambayo yapo hapa mkoani Iringa. Wana hadithi nzuri sana juu ya huyu nyoka mwenye vichwa 12. Pengine umewahi kuisikia mtaani, lakini pale ndipo utakapojua ukweli wa nyoka huyu mwenye vichwa 12. Lakini pia kuhusu msitu wa Nyumba Nitu wa mkoani Njombe, kama unavyouona hapa, huyu mtu akiwa katika mazingira fulani hivi ya ajabu, basi hadithi yake ya kusisimua unaipata Iringa Boma, makumbusho ambayo yapo karibu na maeneo ya posta pale. Mimi nikukaribishe utembelee makumbusho haya ili ukapate hadithi zote hizi ambazo hapa tumekuonesha kama kionjo tu. Hapa tumekuonesha kama kionjo tu, lakini kwa undani zaidi Iringa Boma wamekuhifadhia kumbukumbu hizi na watakusimulia kwa undani na uhakika. Tuendelee kuhifadhi na kukumbuka na kujua kwa undani tamaduni za wazee wetu na asili zetu za maeneo mbalimbali.